Yes, already kabisa nonkedaza nkisimba nyigani mza kwanza na kupeleza. Unasemaga handsome boy sana matunzo sura ya masemeni. Sura la mapenzi limehappen muda huu. Yes bwana. Hapa tupo jamvini la umbea, jamvi la umbea kabisa, chenango pendo kabisa ya Relax TV. Relax TV ndio channel namba 1 hapo ina happen umbea kila siku. Na hapo bwana tupoi hatuboi, yani hatuna mbambamba. Yes bwana, unamjua mrembo Nai Nai wewe? Unamjua Nai Nai? Yes kabisa. Mrembo Nai bwana, leo afunguka kwenye interview pia Instagram na Twitter vyote vimechafuka na TikTok. Yani kuhusu kwamba Nai aliongea kitu ambacho for sure mimi nimependa kitu ambacho alichoongea naye kwamba yes, mimi sijawahi toka na Diamond, na mheshimu Diamond na
Hilo swali nishajibu kila siku. Sijawahi toka na Diamond Platnumz. Ah, no, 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 wasishtuke. Sijawahi tembea naye, ni kakaangu. Yeah. Ni kakaangu, tunasapotiana. Unajua Wasafi mimi nimeanza kuipenda na kusupport muda mrefu sana. Toka hata Wasafi Festival zinaanza zile za kwanza. So tunasapotiana, mimi na support Wasafi na kuja kwenye shughuli zao. Diamond ananunua t-shirt kwangu, so ni kitu kizuri. Sio kuja, anaagiza sometimes kwa sababu lazima nimwagizie vitu vizuri unique. Yeah. Kwani mimi nimewahi kusema ni pisi ya Simba? Mimi sijawahi kusema pisi ya Simba. Asake Mnyamwezi na mkubali, so ya hivyo.
Penda Diamond kama kaka yangu. Yes, wasistuke, wasifanye chochote, ila mimi namheshimu Diamond Platnumz kama kaka yangu. Yaani hana mahusiano yoyote na Diamond Platnumz, anazungumza naye live kabisa. Kwa sababu watu wengi sana walianza kudiss kusema Diamond Platnumz kwamba anatoka na Nai, mrembo ambaye Nai. Uje Nai hana makuni, mrembo fulani hivi yupo simple, mtoto fulani. Unajua unaona hapa anakizungumza. Yes, muangalie kwenye hapo kwenye video yake short clip, okay. Unamuona hapa anazungumza kwa upole kabisa, ana miwani yake vizuri kabisa, mrembo fulani, nyusi zimekaa mtoto fulani mzuri yani, yuko via decorator.
Tajwa kocha Benchika alikuwa anataka mshahara milioni 53 hadi 55 mpaka inaelekea milioni 60 kwa mwezi. Kwa hiyo inawezekana klabu ya Simba ikakubaliana na mwanzoni niliweka angalizo wakati tunaanza kuzungumza, wakati tunazungumzia swala hilo, wakati nataja kwamba kocha Dakuusi ndio inaonekana kwamba klabu ya Simba inawezekana wakaingia naye mkataba na ndio anaweza akaja akatambulishwa.
Inazungumza mtoto fulani ambaye hana makuu. Uje mtu mwingine angesema oh, angeongea zile caption ambazo za kufanya mtu abaki kwenye taharuki kusema kwamba hapa Diamond kapita. Lakini mrembo naye yeye hakuongea vile, aliongea simple sana. Pia alionyesha uzalendo kwamba mimi ni mdogo wa Diamond Platnumz.
Nikasema sawa, Ibra Baka Baka Ibra anao yeye ana switch juu kwa Musonda, lakini bado Azikina Pacome mbele.
Yaani mimi siwezi kumzungumzia vibaya Diamond Platnumz. Mimi sijatoka na Diamond Platnumz. Watu ambao wanasema na mimi nitoka na Diamond Platnumz, hapana. Mimi Diamond namheshimu kama kaka yangu, pia namheshimu kama bosi ambaye ananipa michongo fulani ya kipesa.
Hiki ni kipindi cha kwanza, dakika 3 za nyongeza, ikiwa tumekwisha kuweza kukatika.
Kwa hiyo ni mtu ambaye anamrespect sana, anasupport kwa namna moja ama nyingine.
Naona pia tunaweza kwenda kupumzika hapa.
Kwa hiyo wale ambao wanasema oh nice sijui kashapita na upepo kisulisuli, nice sijui jamaa kachota maji kwenye kisima, no, kwamba naye mwenyewe amekiri kwamba maji yake hajachotwa na Diamond Platnumz, wala jamaa hajazunguka mbuyu, wala tusikapsheni chochote kuhusu naye na Diamond Platnumz.
Wanao sasa Belouizdad toka nje. Haya, wamekosa bao la wazi Young Africans hapa. Mambo ni magumu kweli kweli, mambo hayaendi, moja haikai, mbili haikai, na mbili pia haikai kwenye moja, na moja pia haikai kwenye mbili.
Diamond na Nai, naye anamheshimu Diamond Platnumz kama kaka yake. Haya amezungumza live kabisa, watu wakasema haya mambo yanayotokea bwana, sijui Zuchu anajisikiaje.
Young Africans ni moto juu ya moto.
Naye amekiri kusema kwamba Zuchu asijisikie vibaya wala asimuhisi vibaya yeye.
Bado zile za kuhesabu dakika 4 pia zimekwisha. Busara za maamuzi zinasubiriwa kuweza kuamua.
Yeye bwana yupo na Diamond Platnumz kama kaka na dada.
Anao Alex mlinda mlango.
Pia anamheshimu Diamond Platnumz, wala hana nia mbaya na Diamond Platnumz, wala hahitaji mahusiano na Diamond Platnumz.
Ni dakika 90 zimekamilika katika hii pia dakika 90 zimekamilika na CR Belouizdad wanaondoka na alama tatu muhimu.
Yani wanaheshimiana kifupi. Ukimzungumza Diamond Platnumz watu wanamchukulia kwamba jamaa fulani hivi ambaye yeye kwamba hatulii, yani mtu fulani ambaye akionekana na demu wako je kapita naye, watu wanamchukulia hivyo the way, kwa sababu amepita na nani, amepita na Masepetu, akaja akapita na Zuchu, akaja kupita na demo ya Nigeria yule nani, yes, anatuja na kutoka nani huyu, yes bwana, achana naye, yes wa Nigeria ambaye kaza naye, yes kaja nani huyu wa Kenya yule nani, jina anatoka naye wa Kenya naye kaja akapita naye kaza naye. Okay, wale wengine wengi wengi ambao walifunikwa kwenye kapu, maka wengine tunaambiwa kwamba apita nao, lakini sisi hatuamini kwamba kapita nao kwa sababu yes ipo kwenye kapu. Mara nikasikia nani huyu ambaye yupo serikalini anasema kapita naye, yes, yule akapita, yule yupo serikalini, watu wasema kapita naye, ila tumfunge kwenye kapu bwana. Mimi sinyingi kwa mambo mengine, kwa sababu mtu mwingine hatajiki wengine hawatajiki kwa sababu watu wengine ni wazito kidogo, ni wazito, ila watu wanasema kapita naye, yes, ila Sio mbaya kwa watu ambao wanasema kwamba Nai amepita na Diamond Platnumz, sababu maneno kaambia binadamu, binadamu kaambia kuongea. Na swala kama Nai kama kapita naye hajapita naye, yeye naye ndio mwenye kujua, kwa sababu hakuna mtu mwingine mwenye kujua kwamba nani na nani kapita na nani, okay. Ila yeye mwenyewe ndio anajua kwamba mimi na Nai tumetembea ama tujatembea ama tumeshare mapenzi au hatujafanya mapenzi. Hilo swala ndo anajua yeye mwenyewe Nai na Diamond Platnumz. Kama wanatuzunguka mbuyu sisi mashabiki sawa, ila kama nazungumza naye ni kweli kabisa kwamba yeye na Diamond ni kaka na dada, basi iwe hivyo, kwa sababu tunapenda sana kwamba game la music liende mbele, na siku zote kioo cha jamii ni msanii. Yeye Diamond Platnumz kwetu sisi ni kioo cha jamii ambaye tunamwangalia na tunajifunza kutoka kwake vitu vingi sana.
Katika kuandaa inshallah milioni 53, 55 mpaka inaelekea milioni 60 kwa mwezi.
Leo hii Diamond Platnumz akivaa jeje, utakuta dunia nzima inavaa jeje. Hapa Tanzania utakuta watu wanavaa majeje.
Kwa hiyo inawezekana klabu ya Simba ikakubaliana na mwanzoni niliweka angalizo wakati tunaanza kuzungumza, wakati tunazungumzia swala hilo, wakati anataja kwamba kocha Dakus ndio inaonekana kwamba klabu ya Simba inawezekana wakaingia naye mkataba na ndio anaweza akaja akatambulishwa.
Diamond Platnumz akivaa vikoti vidogo vidogo, watu wanafuatisha vile vile. Diamond akinyoa kiduku, ujue watoto watanyoa kiduku. Kinachofanya Diamond sasa hivi watoto wanaiga. Kwa hiyo tunategemea Diamond atafundisha vitu vilivyo vyema watoto zetu. Kwa hiyo hata anapokuwa anaingiza mahusiano ambayo tofauti tofauti, atafanya watu ambao wanamwangalia nao wachukulie jambo la kawaida, pia waingize mahusiano ya tofauti tofauti.
Nikasema Ibra Baka Baka Ibra nao yeye anaswiti juu kwa Musonda, lakini bado Azikina Pacome mbele.
Kwa hiyo tunamuomba kaka yetu Diamond Platnumz kwamba sisi tunaheshimu mahusiano yako, sisi tunapenda mahusiano yako, kwamba sasa tunajua kwamba Diamond Platnumz umetulia na mrembo Zuchu.
Hiki ni kipindi cha kwanza, dakika 3 za nyongeza ikiwa kuweza kukatika.
Tunajua sasa Zuchu sasa hivi yupo na Diamond Platnumz, wanapendana, wanaonyesha upendo wa kweli wa dhati kabisa, na Zuchu mwenyewe amekiri kwamba anampenda Diamond Platnumz, na amekiri kwamba katika wanaume wake wote Diamond Platnumz ndio mwanaume wake wa kwanza kabisa.
African tunaweza kwenda kujibu hapa wanaokosa Belouizdad toka nje. Haya, wamekosa bao la wazi Young Africans hapa.
Yaani ni mwanaume ambaye kapewa funguo, afa kaambiwa funguo kitasa, kwa mara ya kwanza Diamond Platnumz ndio kafungua kitasa cha Zuchu, ndivyo inavyosemekana.
Mambo ni magumu kweli kweli, mambo hayaendi. Moja haikai, mbili haikai, na mbili pia haikai kwenye moja, na moja pia haikai kwenye mbili.
Kama unabisha wewe bisha, ila wewe ndio kweli. Ila wewe comment hapo chini sema, je, ni kweli kwamba mrembo Zuchu na Diamond Platnumz wameshare mapenzi kwa siku ya kwanza?
Young Africans ni moto juu ya moto.
Ni Diamond Platnumz ndio mtu wa kwanza kushiriki.
Bado zile za kuhesabu dakika 4 pia kuandaa inshallah milioni 53, 55 kuweza kuamua anao Alex Simba ikakubaliana na mwanzoni niliweka angalizo wakati tunaanza kuzungumza, wakati wakati anataja kwamba kocha Dakus inaonekana kwamba na alama tatu muhimu wakaingia naye mkataba na ndio anaweza akaja akatambulishwa.
Anasema niongee Kiswahili fasaha, yani tunazungumzia ni mtu wa kwanza kufungua kitasa cha Zuchu. Sijajua, mimi nimenukuu maneno ya Zuchu kwamba kitasa cha Zuchu kimefunguliwa kwa mara ya kwanza na Diamond Platnumz, na hivyo Zuchu mwenyewe ndo aliokiri. Mimi sijui jamani, kwa sababu ukweli unabaki nao mwenyewe Diamond Platnumz. Pia naye mimi nakuheshimu na kupenda na kujali na kuthamini pia na kupenda kwa sababu umeongea ukweli kwamba wewe unampenda Zuchu, unampenda Diamond Platnumz, na Zuchu asijisikie vibaya.
Nikasema sawa, Ibra Baka Baka Ibra anao yeye anaswiti juu kwa Musonda, lakini bado Azikina Pacome mbele.
Wewe unamheshimu Diamond Platnumz kama kaka yako. Pia nimependa hiyo confidence yako ya kuongea.
Hiki ni kipindi cha kwanza, dakika 3 za nyongeza ikiwa kuweza kukatika.
Nimependa pia muonekano wako, nimependa urembo wako, nimependa shaiti kwamba uko vizuri. Ni mwanamke ambaye unajiamini, unafanya kile kitu ambacho unahisi hiki ni kitu ambacho kikubwa kwa Watanzania na kina tija.
African Blues tunaweza kwenda kuzibu hapa wanao sasa Belouizdad toka nje. Haya,
Okay, wewe ambao unanisikiza sehemu hii, una chochote cha kuzungumza kuhusu Zuchu, Diamond Platnumz, comment hapo chini.
wamekosa bao la wazi Young Africans hapa.
Unapo comment mimi ndo napita na wewe, afu najua kwamba tunapita vipi.
Mambo ni magumu kweli kweli, mambo hayaendi.
Yes, sasa hivi bwana, naomba usubscribe channel yangu pendwa kabisa ya Relax TV.
Moja haikai, mbili haikai, na mbili pia haikai kwenye moja, na moja pia haikai kwenye mbili.
Channel yako ya Relax TV ni channel namba moja hapa mjini, na hapa ni habari ambazo za udaku na umbea. Hapo ukisikia umbea wote wa mjini unapatikana hapa hapa Relax TV.
Young Africans ni
Relax TV ni channel namba moja sasa ya umbea.
moto juu ya moto.
Naomba na mimi Dazen King ni follow katika akaunti yangu ya TikTok, Facebook, Instagram.
Bado zile za kuhesabu dakika 4 pia zimekwisha.
Ingia Instagram andika Muone Kicheni, ingia TikTok andika Muone Kicheni, ingia Facebook andika Muone Kicheni, pale ni follow, ni follow comment chochote, mimi nitajua kwamba wewe shabiki yangu kitakitaki ambaye umenifuata kule.
Busara za maamuzi zinasubiriwa kuweza kuamua. Anao Alex mlinda mlango. Ni dakika 90 zimekamilika katika hii pia dakika 90 zimekamilika na CR Belouizdad anaondoka na alama tatu muhimu.
Yes, ni Dazen Kisima njikani kwenda kupoleza, nasema handsome boy sana matunzo. Relax TV ni channel namba 1.